He has asked for so many years. I doubt whether saa hii ndiye anataka kupata
Akuje na ingine hiyo umemalizana nayo.
answer yenye itamtosheleza. Nyamaza. Wewe ni kitu kidogo, wewe ni kitu kidogo sana. Mr. Speaker, Mr. Speaker, nimesema several times, several times. And Mr. Speaker, nimesema several times, na sio kwa hii bunge la hapa na hii ya hapa peke yake. Nimesema several times ya kwamba, well, I was a supporter of Raila Odinga. I knew what Raila Odinga stood for for this country. It was very unfortunate that Raila Odinga was the president that never was. Okay, fine. Wakenya tulijiamulia. Kama I hope you are getting me.
Eh.
Kama tulijiamulia, tuvune tulichopanda.
Sasa wewe ndio unakubaliana naye.
Where is Mr.
Mbunge, mbunge,
Amali.
Mr. Malakwe anasema ya kwamba yeye alisupport Raila Odinga.
we mbunge, mbunge.
When? Na yeye alituambia alipigia William Ruto kura. Alisupport Raila Odinga akiwa Raila Odinga akiwa kaburini ama yeye.
Oh, ulipigia Ruto.
Kuna vitu zingine za usenzi. Mimi saa hii na support William Ruto sababu huyo ndio Wakenya, huyo ndio alikuwa chaguo la Wakenya.
Ah. Ah.
Huyo ndio alikuwa chaguo.
Order. Order.
Huyo Mr. Speaker, nikimalizia hiyo
Endelea. Malizia, malizia. Malizia.
hiyo swali, huyo ndio alikuwa chaguo la Wakenya mpaka watu wa kanisa, bishop na mapasta wakasema
Malizia.
Kutoka juu. Sawa sawa.
so, who was Raila Odinga to challenge kilichotoka kwa Mwenyezi Mungu? Hiyo ndio sababu William Ruto today anasema ya kwamba kama Mwenyezi Mungu mwenye alimweka kwa kiti hajaamua William Ruto aendelee, ataendelea.
Eh. Atoke. Eh, sawa.
Kama Mwenyezi Mungu mwenye alimweka kwa kiti ataamua
Malizia.
Aende.
aende, ataenda nyumbani.
Sio wananchi.
But wananchi gani? Mimi niliwaambia mara mingi, in fact niliwaambia mara mingi kwamba
Malizia, malizia. Time.
Hapana, usifungue time hiyo, hapana.
Malizia.
Wamempigia mara tatu na amekwama hapo.
Order.
I'm winding up.
Malizia.
Mimi wakati nilipewa nafasi nilikuja nikasimama hapa.
Eh,
You cannot lecture me about
mwambie kabisa.
Malizia. Mbunge. Wacha kuongea huko. Malizia.
It is only the speaker yenye anaweza kunikatiza. Okay, nikimalizia nasema hivi.
Si tunyamaza, ongea tu.
Mr. Speaker, tunakuja huku kama wananchi tukipiga kelele mingi tukidhani ya kwamba kupiga foleni on the ballot ndio inaweka mtu kwa kiti. Kibaki aliongoza second term bila kushinda kura. Uhuru Kenyatta akaongoza two terms bila kushinda kura. What about William Ruto?